Ndugu wananchi, kutokana na kuanza kwa ujenzi na ukarabati mkubwa wa hospitali ya Mnazi Mmoja, hospitali ya Mnazi Mmoja tunatarajia kuifunga. Kutokana na hilo, Wizara ya Afya Zanzibar inawatangazia wananchi wote kwamba huduma zote za uzazi zitahamishwa kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja na kupelekwa katika hospitali na vituo vya afya vilivyo karibu na wananchi. Kadhalika, utaratibu wote umeshapangwa wa hospitali, vituo vya afya kuweza kupokea wananchi, kutoa huduma, kuendelea na huduma zote hasa za uzazi. Kina mama, huduma za uzazi zitakuwa katika vituo vya afya vilivyo karibu nao, hospitali za wilaya pamoja na hospitali ya rufaa ya Lumumba ambayo kwa sasa ndiyo itakayotumika kama hospitali ya rufaa wakati huduma ya ujenzi na ukarabati wa hospitali ya Mnazi Mmoja unaendelea. Hospitali ya mkoa wa Lumumba ndio itakuwa hospitali ya rufaa kwa kipindi chote hicho kwa Zanzibar. Tunaomba wananchi wafuate utaratibu wa rufaa. Wananchi kwanza waanze katika vituo vya afya na hospitali vilivyo karibu nao pamoja na hospitali za wilaya, na mahospitali ya wilaya tayari wameweka utaratibu wote wa kumpeleka mwananchi yoyote yule katika hospitali ya rufaa ya Lumumba ambayo ndio itatumika kwa kipindi chote kile ambayo huduma zitakuwa zinaendelea ikiwa hospitali ya Mnazi Mmoja ipo katika ujenzi na ukarabati. Hivyo vituo vyote na hospitali zote zinatakiwa kufuata utaratibu wa rufaa za uzazi katika hospitali ya mkoa wa Lumumba kwa kipindi cha ukarabati na ujenzi wa hospitali ya Mnazi Mmoja. Wananchi tunawaomba kufuata utaratibu huo, na kila atakayesikia tangazo hili amwarifu mwenziwe. Tunaomba sana wananchi kutoa mashirikiano mema katika kukamilisha azma ya rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kutoa huduma bora ya afya Zanzibar.